Mungu kwa nafasi aliyonipa ya kusimama mbele yake tena muda huu, nami naweza kusema kwamba ni nafasi ya pekee sana ambayo Mungu amenipa. Nami nataka tuweze kuingia darasani, tuweze kujifunza neno la Mungu angalau kwa ufupi. Wow, Mungu ni mwema, tumshukuru Mungu mwema, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ndiwe mwema, ndiwe unayetujalia nafasi kila wakati kwa kusudi la kwako, ili tuzidi kujifunza na kukujua na kujua zaidi ya tupasayo. Jina lako litukuzwe katika Roho wako Mtakatifu, ujifunue kwetu sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nimepewa na Mungu leo kuweza kukileta kwako ni hiki kwamba fahamu kusudi la Mungu lililoko kwako ndilo linalotengeneza maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, kila ambacho Mungu anakupa kinatakiwa ukilinde. Kwa hiyo katika vitu vya kuvilinda ni kusudi, kwa sababu kusudi ndiyo sababu au ndiyo thamani yako mbele za Mungu. Ukiwa nje ya kusudi ni kama vile samaki katolewa ndani ya maji, yuko nchi kavu, nguvu zake zinapotea, lakini anazo. Thamani yake inapotea, lakini anayo. Sasa na adui shetani, lengo kubwa kwa watu walioko duniani, kama unajua kusudi la Mungu, anapambana na wewe kukutoa, anawinda vitu au nyenzo zinazobeba kusudi la Mungu ndani yako. Anapingana na wewe ili kukutenga uwe nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ni Mathayo 6:30 na ngapi pale hadi 33 pale. Lakini mistari ya huku juu ukianzia 20 na ngapi hapa unagundua inaonyesha kwamba ndege wa angani hawalimi, hawavuni, hawana ghala, lakini Mungu anawalisha. Akasemaje? Je, sitaweza kuwatunza nyinyi enyi wa imani haba? Nataka kusema kitu gani? Mungu anaweza kumtunza mtu. Kwa nini aliwekea mfano wa ndege ambao hawana ghala, afu akaonyesha na sisi, afu akasema hivi basi au bali tafuteni kwanza, kwamba kipaumbele kikubwa ni tafuta kwanza ujue nini Mungu anataka kwako, halafu na haki yake, na hayo mengine, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa nini? Kama ndege wanalishwa, wanatunzwa, kama majani yanapambwa na kesho yananyauka na kupotea, si zaidi? Kwa nini nasema enyi wa imani haba? Maana yake kinachotufanya tushindwe kujiunganisha na kusudi la Mungu ni imani. Imani, imani ndio ambayo inaweza kukuunganisha kwa kuna imani inayoshikilia juu ya uhai wa kusudi. Kwa ukipoteza uhai wa imani yako, ndo umepoteza uwepo wa Mungu unaokutunza na kukulisha, yani hayo unayohitaji kuzidishiwa. Na maana mahali pengine nasema hivi, mtu akimtumikia Yesu anasema hivi kwamba ukimtumikia Baba atakuheshimu. Heshima ya Mungu si kama ya watu. Heshima ya Mungu, Mungu akisema anakuheshimu, maana yake anakutunza na kugharamikia maisha yako. Kuna changamoto, kuna upinzani wa kusimama kwenye nafasi kwamba na adui analenga kukutoa Usifocus kwenye kusudi, lakini nguvu za Mungu ni nyingi sana ambazo ziko hapo kuhakikisha unakuwa salama. Ndio maana Biblia inasema hivi, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ni dhiki, ni adha? Asema no, hakika kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Kwa maana mauti wala uzima haviwezi kututenga na upendo wa Mungu. Kwa nini? Kama alimtoa Kristo tungali wenye dhambi, atakosaje kutukirimia mengine? Haleluya! Kwa nataka kusema kitu gani? Linda na hakikisha unakaa kwenye kusudi la Mungu, maana humo ndo kuna maisha yako, humo ndo kuna wewe unayetakiwa uwepo, kwa sababu ndani yake kuna utambulisho, ndani yake unakutanishwa na aina ya watu unaotakiwa kukutana nao. Ukiwa nje ya kusudi, kuna aina ya watu ambao ilitakiwa ukutane nao ukiwa ndani ya kusudi, umekaa kwenye nafasi yako, hutakutana nao, na kuna vitu utakavyovikosa ambavyo Mungu kupitia watu, kupitia mazingira ya kutumikia kusudi la Mungu, itakiwa baraka mbalimbali na vitu mbalimbali vikufikie vitakavyoweza kukufikisha katika kiwango fulani katika lile kusudi, utagundua unakwama. Kwa hiyo ukikata tamaa kwa sababu ya changamoto unazokutana nazo katika maisha yako, ukazira kusimama kwenye kusudi la Mungu, na maanisha umekataa maisha yako kutengenezwa na Mungu. Umekataa mawazo anayokuwazia Mungu kuhusu kesho yako. Umekataa kabisa. Kwa kitu gani? Kubali kupigana ndani ya kusudi la Mungu. Haijalishi utapatana na mangapi, lakini Mungu uaminifu wake ni wa daima na fadhili zake ni za milele. Atakupigania, atakutoa katika hali yoyote ile ambayo unapitia nayo, ambayo nayo haijatukia kwako kwa sababu ya wewe, imetokea kwa sababu ya kukufikisha ng'ambo ya pili.